Akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa hapa Kongowea mimi nataka kufundisha nyinyi. Yeye jana ameenda pale Murang'a jana. Hapo sisi tulimalizana na yeye. Mambo yetu na yeye ni biashara. Akitaka kuongea na sisi kila mtu 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kucheka 2,000. Kumalizana na Kasongo ni ngiri 7. Sasa ameenda Murang'a, ametoa kila mtu 7,000, wamemsikiza. Wamesema two term. Amejaribu kusema watu waingie serikali, amwambia hapana. Malipo ilikuwa ya kusema two term. Ukitaka tuseme tumeingia serikali uongeze pe. Kasongo akaishwa siangaishwe. Na nimemwambia Wakikuyu pale, hii pesa iko na laana, iko na damu ya jamii. Usipeleke nyumbani, usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hiyo ulipe. Angaishwe. Angaishwe asiangaishwe? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu Edu Afya? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Sasa hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, mumekaliwa na familia moja hii ya Joho. Wanajifanya ati yao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya governor, ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho. Ati ukitaka biashara lazima umuinamie. Mtakubali hiyo maneno? Tunaomba watu ya Mombasa mujichagulie governor wenu bila kupitia kwa familia ya Joho, kwa sababu nyinyi watu ya Mombasa. Si ndio? Hii kijana anaitwa Jicho Pevu, anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hapa Mombasa iko wafuasi ya Riggy G? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Bas, mtu yeyote anaunga Riggy G mkono, nimemuomba kwa heshima, kura ya governor mpatie Mohamed Ali, bwana Jicho Pevu mwenyewe. Harambee! Tumesikizana watu ya Mombasa? Na sisi tumeongea na watu ya Mijikenda. Muko hapa watu ya Mijikenda? Muko hapa? Imekuwaje ate Joho anasema ndiye mkubwa ya Mijikenda? Kwani nyinyi hamuna wazee? Hamuna viongozi wamesoma? Si muko na hawa? Mjikoboe kutoka ukoloni wa familia ya Joho. Muamue mshikane na Wakenya wengine, tutafute serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Mimi pale nyumbani nimekalia Kasongo. Anategemea mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Mnajua Soprano? Mnamjua? Mlimchagua Soprano? Mlimuona? Muko na haja na yeye? Sasa ati akifika pale kusaidia Kasongo, watu wanaanguka na micheko. Akipewa microphone atasaidia Kasongo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Sasa hapa Mombasa kama kwingineko, tutangaze Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na wakora na takataka ya siasa, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Harambee! UDA, Wheelbarrow, wasaliti, Governor Nasir, Omar Hassan, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Tufagie Kasongo kabisa. Sasa tumekubaliana tutembee pamoja. Watu ya Mombasa tutembee pamoja. Tufukuze Kasongo aende nyumbani ama aende jela. Mimi nimefurahi sana, naomba mtu support, msupport Moha, mtafute mbunge mpya, na hii maneno ya ODM imekwisha. Huyu Kasongo amemaliza ODM, ameigawanya, imekwisha. Sasa muingie DCP, muingie Wiper, muingie Kadu Asili, muingie DAP-K, muingie vyama ambaye zinakomboa Kenya. Andu a nyumba mwe guku.
Haiya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Nĩ mwokire gũcaria? Nĩ muonete kĩndũ? Mũtigakĩndige ũguo. Nĩũĩ ndigĩtũraga wĩra. Nĩ mũkũhe kanyamũ nyinũke nako? Kamwana nyũmba itũ nĩ kamwana kega. Ndamũthaitha andũ a nyũmba yakwa, mũndũ wothe ũnyendete ũĩ ndĩ mũtongoria wanyu, kura ya gĩtĩ kĩa gavana mũkanengera mwanake ũgwĩtwo Moha. Nĩ mũkamũnengera? Nĩ mũkamũnengera? Nyoniai na guoko arĩa makanengera Moha, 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 Moha. Asanteni sana. Thank you, cousin.
Hebu tusalimiane hewani. Kongowea oye! Harambee! Harambee! Kongowea mko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione one term, one term, one term. Ai, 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 ai. Wa. La pili, Kongowea mko kadi? Kuwa one term lazima tuwe na kadi. Mko kadi? Huku Mombasa kuna majenzi, vijana mpo? Sisi tumetembea Kenya nzima na kule tunaenda vijana wamejaa ngori. Huku naambiwa ninyi mko sawa ama pia mko na shida? Mko na shida kama Wakenya wengine? So leo tuko hapa Mombasa kwanza kuwaomba ya kwamba mshikilie huyu kiongozi shupavu, Moha Jicho Pevu, kijana jasiri kabisa. Kijana wenu mmemlea hapa Kongowea. Tuwaomba ninyi watu wa Mombasa, mtamlea kijana huyu, mtamshika mkono. Pili, tuko hapa kuomba watu wa Mombasa ya kwamba tutembee pamoja. Safari ya ukombozi wa Kenya imeanza bila watu wa pwani, bila watu wa Mombasa. Hapa pwani tukianza ukombozi wa kwanza, Ronald Ngala ndiye alikuwa kiongozi wa pwani. Alishikana na kina Masinde Muliro, akashikana na kina Jaramogi na Jomo Kenyatta, wakakomboa nchi hii. Ukombozi wa pili tulikuja hapa na Jaramogi, tukakuwa na kina Bamarizi, Profesa Rashid Mzee, tukawa na kina Sheikh Balala, tukaleta ukombozi wa pili. Leo timu ya ukombozi iko hapa kuomba watu wa pwani tutembee tukomboe nchi yetu. Mko tayari jamani? Sisi tunataka tukomboe nchi hii kutoka kwa ufisadi wa mtu anaitwa Kasongo. Sasa hapa pwani kuna madini hapa Mlima Hills, matrilioni ya pesa. Kasongo sasa amefanya mpango auze madini yenu hapa Mombasa. Tayari yako ananyakua mlima wa Mlima Hills auzie watu wengine.